Yesu Kristo. Hauwezi kutembea, si ndio? Hauwezi kutembea.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Nikitembea maumivu ni makali.
Ukitembea maumivu makali kwenye mguu kwa sababu ya hichi kidonda, hata kukanyaga uwezi.
Kwenye mguu hata mwili mzima baba unakuwa na maumivu.
Umeletwa kwa kushikiliwa kwa sababu huwezi kutembea.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Yesu Kristo anakuponya.
Amina.
Sawa?
Ndiyo baba.
Yesu Kristo anakuweka huru kwenye hayo maumivu na kila uonevu.
Amina baba.
Huu ni uonevu wa adui.
Ndiyo baba.
Asante Yesu Kristo. Wewe kidonda na kutamkia kuanzia sasa ukauke kwenye mguu huu na usiume tena.
You injury, I speak to you. From now.
Asante Yesu Kristo. You are healed.
Umeponywa.
You are healed. You are healed.
Umeponywa.
In Jesus name.
Umeponywa. Katika jina la Yesu.
Shemasi, Yesu Kristo amekuponya.
Deacon, Jesus Christ has
Amina baba.
Simama.
set you free. Stand up.
Msaidie asimame. Yesu Kristo. Hauwezi kutembea, si ndio? Hauwezi kutembea.
Ndiyo.
Kwa sababu gani?
Nikitembea maumivu ni makali.
Ukitembea maumivu makali kwenye mguu kwa sababu ya hichi kidonda, hata kukanyaga uwezi.
Kwenye mguu hata mwili mzima baba unakuwa na maumivu.
Umeletwa kwa kushikiliwa kwa sababu huwezi kutembea.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Yesu Kristo anakuponya.
Amina.
Sawa?
Ndiyo baba.
Yesu Kristo anakuweka huru kwenye hayo maumivu na kila uonevu.
Amina baba.
Huu ni uonevu wa adui.
Ndiyo baba.
Asante Yesu Kristo. Your spirit of sickness
Wewe roho chafu ya ugonjwa,
out!
toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Come out!
Toka.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Come out!
Toka.
Out!
Toka.
Leave my daughter.
Mwache mwanangu.
Leave her now.
Mwache sasa.
You spirit of death, spirit of sickness, come out!
Wewe roho chafu ya kifo, roho chafu ya ugonjwa, toka.
Come out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Hatumwachi.
Eh?
Tumharibu.
Kosa kubwa mlilofanya ni kufika hapa.
A big mistake that you have made is to come here.
Sikia, kosa mlilofanya,
Listen. A mistake that you have
Hakuna kitu.
mlitaka asije,
made.
Hatumwachi.
You wanted her not to come, but by the word of the prophet she has come.
lakini kwa neno la prophet amekuja. Hapo ndipo mlipokosea.
That there is where you made the mistake.
Hauwezi. Hakuna kitu kwenye mwili, tumeharibu vyote. Hata mate yenyewe hana hapo. Simuone.
Yaani ukiona tayari mnazungumza maana yake mshashindwa. Come out!
Toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Because of grace of Jesus.
Kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo.
Alikufa, hakufa bure, alikufa kwa ajili yake. We mauti, out!
He died on the cross for her. Nenda.
Maana yake nini naposema hamna mate kwenye kinywa? Maana yake umauti. Maana yake umauti. Maana yake kama sio Mungu ndio mnasikia ghafla.
It means death.
Father, thank you.
Baba nakushukuru.
Holy Spirit, thank you.
Roho Mtakatifu nakushukuru.
Be healed in Jesus' name.
Uwe huru katika jina la Yesu Kristo.
Be healed in Jesus' name.
Uponywe katika jina la Yesu Kristo.
Be free in Jesus' name.
Uwe huru katika jina la Yesu Kristo.
Be free.
Uwe huru.
Be healed.
Uponywe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Wewe kidonda na kutamkia.
You injury, I speak to you from now.
Kuanzia sasa ukauke kwenye mguu huu na usiume tena. Asante Yesu Kristo. You are healed.
Umeponywa.
You are healed. You are healed.
Umeponywa.
In Jesus' name.
Umeponywa katika jina la Yesu.
Shemasi, Yesu Kristo amekuponya.
Deacon, Jesus Christ has
Amina baba.
Simama.
set you free. Stand up.
Msaidie asimame. Msaidie asimame.
Stand up.
Okay, mtazame mimi, mtazame mimi, mtazame mimi.
Look at me.
Simama tu vizuri.
Stand up.
Asante Yesu Kristo. Yesu Kristo ameondoa maumivu.
Thank you, Jesus Christ. Jesus Christ has removed the pain.
Amekuponya tayari.
Ndio baba.
He has healed you.
Unajisikiaje?
How do you feel?
Najisikia vizuri baba.
Eh?
Najisikia vizuri.
Njoo, tembea.
Come, walk.
Unasikiaje ukitembea?
How do you feel when walking?
Unatembea vizuri?
You walk well.
Makofi, tembea, njoo.
Alikuja amebebwa, baada ya maombi sasa hivi tunamuona anatembea. Huyu ni Yesu Kristo, Mungu mtenda maajabu wa madhabahu hii.
Nashukuru mwanangu, asante sana kwa.
Ongeza vigelegele.
Yes, muoji evangelist.
Shemasi wa Mungu, Shemasi wa Mungu. Kusanyiko linakutazama. Wengine wangependa kwanza kufahamu jina lako ni nani?
Jina langu ni Shemasi Albeta.
Shemasi Albeta.
Ndio.
Wakati hapa ulikuja kwa namna gani? Ulikuja unatembea au ulikuja umebebwa?
Nilikuwa nimebeba kwa sababu siwezi kusimama wala kusimama. Mwili wangu ulikuwa hauna nguvu yoyote wala ufahamu, kama sina ufahamu. Na hata nikisimama siwezi.
Kwa sababu ya kidonda kilichokuwa mguuni.
Ndio, maumivu yalikuwa kwenye
Maumivu ilikuwa kwenye, kwa hiyo ulikuwa na maumivu kwenye mwili pamoja na kidonda.
mwili. Na kwenye kidonda kwenye mwili kila mahali.
Hicho kidonda kilianza lini?
Nilikuwa nataka kulala tu, sitaki kusimama.
Ulikuwa unapenda tu kupumzisha mwili, hutaki kusimama. Kidonda hicho kilianza lini?
Tangu Jumapili nilitoka kwenye ibada tu nikashuka.
Tangu Jumapili.
Ndio.
Ni mambo gani ulikuwa unashindwa kuyafanya wakati ukiwa na hicho kidonda?
Sikuweza chochote kwenye mwili, nilikuwa napumzisha tu nampigia baba.
Ulikuwa huwezi kufanya kitu chochote ila kupumzisha tu mwili.
Hata kutembea.
Unajisikiaje sasa hivi baada ya mtu wa Mungu, Prophet of God, kukuombea?
Najisikia huru, nasikia nguvu kwenye mwili, nasikia kila kitu, nasikia hata mwili wangu sasa hivi una nguvu, naweza kutembea.
Yale maumivu ambayo ulikuwa unayahisi kwenye mwili nayo vipi?
Hamna.
Hayapo. Ongeza makofi, shangwe na vigelegele kwa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi mguuni hakuna maumivu, kwenye mwili hakuna maumivu. Unamzungumziaje huyo Mungu?
Ni Mungu ni mwaminifu sana kwangu, kila itwapo leo Mungu amekuwa akinitunza. Hajawahi kuniacha hata siku moja. Kwa sababu nilipokuwa pale makumbusho sikuwa na mtu mwingine. Nikamwambia Mungu nipe kuona na nielekee makasi. Baba alifanya nikaelekea makazi, nilipofika makazi kupumzisha mwili nikampigia baba. Baba akasema nakuombea mwanangu, pumzisha mwili. Hajaacha kuniombea mpaka leo. Baba alikuwa ananiombea. Na damu ilikuwa
Na damu ilikuwa inatoka, lakini sasa hivi umetembea kule mpaka kufika hapa, damu haitoki tena.
ndio.
Ongeza makofi kwa huyo Mungu.
Nikanyaga huku hamna damu, kwa sababu hata ukikanyaga tu kwenda uani ni damu nyingi, yani damu inaruka tu kama maji ukikanyaga.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe imekushangaza kwamba umetembeaje alafu hakuna damu tena.
Ndio.
Piga makofi kwa huyo Mungu.
Mpaka nishikiliwe.
Mpaka ushikiliwe ndo usimame.
Ndio nataka na nilikuwa nataka nipumzishe mwili.
Lakini sasa hivi umesimama peke yako.
Simama nina nguvu.
Umesimama, una nguvu. Mungu tunayemtumikia. Makofi, shangwe na vigelegele. Shemasi wa Mungu, kuna maelfu ya watu wanakutazama wakati huu na maelfu ya watu walioketi mahali hapa. Wengine wanapitia mateso ya aina mbalimbali, wengine vidonda, wengine maumivu ya mwili na mateso mengine ambayo wanayapitia.
Yamkini kama ambayo ulikuwa unayapitia kabla Yesu Kristo hajakuweka huru. Neno gani ambayo ungependa kuwaambia?
Naambia yani kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, wasikate tamaa. Mungu wa Prophet Simon, Mungu wa PJ One Touch, ambaye ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, hakuna jambo analoshindwa. Kwa sababu tangu nimemjua Mungu huyu kwa kweli sijawahi kusumbuka, na hata Mungu hajawahi kuniacha. Kwa hiyo nawasihi wamtafute Mungu huyu ambaye ni Mungu wa PJ One Touch, Mungu wa Prophet Simon.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Mpe Mungu sifa na utukufu kwa sababu ndiye aliyekuponya.
Asante Yesu Kristo kwa kuniponya.